Mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida tunakuletea taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa chini ya video hii, neno subscribe. HarmonizeKondeboy bado ameendelea kupenda wanawake wenye umbo kubwa kama ambavyo ilivyokuwa kwa Kajala Frida. Kwa sasa Harmonize ameonyesha wazi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada kutoka Rwanda ndani ya Afrika Mashariki, anaitwa Fiona. Ni mwanadada mwenye umbo la kuvutia sana. Ni mwanadada ambaye akipita barabarani au ukimwona lazima uweze kugeuka kwa upande wa wanaume ambao sisi tunapenda sana wanawake ambao wana shepu, lakini pia tunapenda sana kutizama wanawake wanaotembea, wanawake ambao tukiwakuta lazima tuongee lolote, na mwisho wa siku kama itafika mahali tutakuwa hatuna uwezo wa kuweza kuwafikia, basi huishia tu kwamba kuna watu wanafaidi. Baada ya hilo, Harmonize kuonesha nia na kwamba tayari kashaonesha kwamba anampenda na yupo lazi kufanyia kila kitu bora mradi awe naye, bora mradi awe wake, na amesema kwamba yupo tayari kununua nyumba Rwanda ili awe karibu na mwanadada huyo ambaye anaishi nchini Rwanda. Watu wakajiuliza itakuwaje kuhusu magari, kama ambavyo tunakufahamu kwamba ni mtu ambaye unapenda sana kutoa zawadi za lunch kwa wanawake ambao unawapenda, kama ilivyokuwa kwa Kajala Frida, mwanamke ambaye alitokea sana kupendwa na Harmonize. Waliachana wakarudiana tena wakaachana, ambapo hivi sasa imekuwa story kwamba Harmonize alikuwa na mwanadada Kajala Frida. Kajala ni mwanamke ambaye alipewa lenchi mbili, lenchi 1, lenchi 2, Kajala 1 na Kajala 2, unaambiwa zote zikawa ni range. Kama ambavyo Harmonize alimpa zawadi Kajala baada tu ya kumhitaji arudiane naye. Wadau wapenzi wa mziki, hasa wale mashabiki wa Harmonize, nao pia wanamtaka Harmonize amzawadie Range Fiona, malkia ambaye yupo nchini Rwanda, kwa sababu ana deserve kupewa Range hizo. Ni mwanamke ambaye ana umbo zuri, kitu cha kwanza, lakini pia ni mwanamke ambaye ana sura, lakini pia ni mwanamke ambaye anawavutia wanaume wengi, na hivi ndivyo ambavyo huenda mashabiki wanataka Harmonize amzawadie gari maalum ambalo litakuwa na chata ya Fiona pale mbele, ili waweze kumtambua popote ambapo atakuwa akienda, waweze kujua bwana ni Mrs Harmonize. Lakini Harmonize hajaweza kuzungumza chochote, lakini kitu kikubwa ni kwamba Harmonize amezungumzwa mambo makubwa kwamba yanakuja kwa Fiona, kwamba ni mwanamke ambaye ametokea kumpenda, ana takriban miezi kadhaa hivi walikuwa wakiwasiliana naye. I think kwamba Harmonize alikuwa akiwasiliana na Fiona wakati yupo kwenye mahusiano na Kajala Frida. Asilimia kubwa watu wengi wamejiuliza chanzo cha Kajala na Harmonize kuachana kwa mara hii ya pili tena. Wameshindwa kupata majibu kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kuzungumzia mahusiano yao yaliachwa vipi au waliachana vipi au sababu za kuachana Harmonize na Kajala ni zipi. Wote wanasema kijuujuu. Ukimsikiliza Harmonize anasema kuna baadhi ya wanawake wakikuona una jina kubwa, una pesa, basi hawana mapenzi ya dhati. Lakini kwa upande wa Kajala anasema kwamba hamlaumu Harmonize kwa sababu ni umri wake kuwa na wanawake wengi, ni umri wake kuwa anapenda sana show off, yani popote akitaka lazima mpige mapicha, mtoe vitu vingi ili mradi tu aweze kuonekana. Haya ni maneno ya Kajala ambapo aliwahi kuzungumza kwenye interview fulani kuhusiana na yeye na Harmonize kuachana, wameachana vipi.
Yameendelea kuwepo maongezi mengi, yameendelea kuwepo maneno mengi kuhusiana na Harmonize na Kajala, lakini pia baada tu ya Harmonize kuwa single kwa zaidi ya miezi 6, hivi sasa tayari kashatangaza nia na huenda mambo mazuri yakaweza kutokea baada tu ya Harmonize kumzawadia zawadi mwanamke wake ambaye anampenda, mwanamke ambaye yupo nchini Rwanda, mwanamke ambaye anatamani kuwa na Harmonize. Wengi wamemkosoa sana Harmonize kwa maumbile ambayo huenda ndio chachu ya mapenzi kwa Harmonize. Wanawake ambao wanawapenda Harmonize wengi wanasema kwamba kwa nini asiangalie mwanamke wa kawaida na asiangalie mwanamke ambaye siku zote ameonekana kwamba ni kivutio kwake, hajali upendo upo wapi. Yeye cha msingi anachoangalia Harmonize ni upande wake tu wa umbo. Haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni wa rangi gani, lakini Harmonize anapenda mwanamke mwenye umbo, mwenye makalio makubwa. Hivi ndivyo ambavyo baadhi ya watu wamezungumza kuhusiana na mahusiano haya ya Fiona na Harmonize. Fiona ni mwanamke ambaye yupo nchini Rwanda, lakini pia inaaminika kwamba ni mfanyabiashara na ana maduka kadhaa nchini Rwanda, lakini inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye bado yupo single, lakini kwa sasa baada tu ya kuonesha wazi kwamba anapendwa na Harmonize, naye ameonekana kukubali ombi la Harmonize na anategemea mambo makubwa vile ambavyo anafahamu Harmonize ni mtu wa kujitoa mwanga, ni mtu wa kutoa marenji, ni mtu wa kutoa magari ya kifahari kwenda kwa mwanamke, na huenda Fiona naye anategemea hilo. Jibu ni ndio, kwa sababu Harmonize tayari kashaonesha nia ya kununua nyumba Rwanda ili awe karibu tu na Fiona, mwanamke ambaye ametokea kumvutia, mwanamke ambaye ametokea kumpenda kwa moyo wake, na mwanamke ambaye ametokea kuwa karibu na si mwanamke mwingine wa kibongo. Huenda akawa anafuata nyayo za Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa na mwanamke Uganda ambaye alimzidi umri, mwanamke aliyeitwa kwa jina la Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye alikuwa ni maarufu sana. Lakini kwa upande wa Harmonize naye ni wale wale, anataka kumaliza East Africa. Tutegemee kuona Uganda ataweza kupata mwanamke mwingine, tutegemee kuona Kenya ataweza kupata mwanamke mwingine au la. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize kwa sasa miongoni mwa wanaume ambao wanapenda sana wanawake wenye makalio makubwa, wenye shepu na ambao wanatizamwa. Kwa nini wanasanii asilimia kubwa wanapenda wanawake wa namna hii? Ukija kuangalia kwa msanii kwa wasanii kadhaa utaweza kufahamu hiki ambacho kinaongelewa hivi sasa. Lakini si wote ambao wanapenda wanawake wenye shepu. Kuna baadhi ya wasanii wanapenda wanawake wenye akili ambao hawana shepu, wana shepu ya kawaida, lakini wana focus kwenye maisha. Lakini ukija kuangalia kwa Harmonize, yeye ugonjwa wake ni mwanamke mwenye makalio makubwa, lakini pia ni mwanamke mwenye shepu kama ilivyokuwa kwa Kajala, kama ilivyokuwa kwa Fiona na kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine ambao waliwahi kutoka naye kama Brianna ambaye alikuwa ni mwanamke wa Australia, lakini pia hakuweza kuishi naye kwa muda mrefu, baadaye akarudi kwa Kajala ambaye alitamba naye sana. Gumzo ziliendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia aliendelea kuwa ni mtu maarufu sana baada tu ya kuwa na Kajala. Mitandao ya kijamii ilikuwa ikimuongelea Harmonize na Kajala, mahusiano yao, wamepiga picha vipi, wapo wapi hivyo. Lakini kwa upande wa Fiona naye huenda akawa anataka attention ambayo ilikuwa nayo Kajala kwa Harmonize. Tumtegemee Fiona akiwa ni mtu ambaye ataweza kukaba nafasi iliyoachwa na Kajala, au amekuja kwa vile Harmonize ni star, au amekuja ili aweze kujipromoti kama ambavyo ilifanyika kwa Kajala akiwa na Harmonize, au kuna nini zaidi ya hapo? Nikupe uwanja wa comment uweze kuonesha chochote ambacho unakiona kati ya watu hawa wawili, Fiona pamoja na Harmonize. Watu hawa wawili unawaona wapi? Mahusiano yao unayaonaje? Je, watadumu kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine, au nao watakuwa na miezi kadhaa tu ya kuwa kwenye mahusiano? Tutegemee nini Kuhusiana na hiki? Unaweza ka comment, lakini pia unaweza ka share. Kitu cha msingi na cha muhimu zaidi ni kusubscribe. Ukiwa umesubscribe utakuwa unapata matukio yote ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Ranch tutegemee kuona Ranch 1 na 2, Fiona 1, Fiona 1 na Fiona 2, zote ni Ranch. E bwana, chao. Ni mimi hapa mtangazaji kutoka channel yetu ya Maks Media. Nikukumbushe bonyeza subscribe.